Bwana, kwa yote nakushukuru. Oh, niseme nini? Yawe, Yawe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
My beloved brethren, this is a Wednesday, a day for teachings.
Unajua mafundisho ni kitu cha muhimu sana.
You know teachings, something so important indeed.
Ndio maana kule kwa shule wanashikiwa fimbo kabisa
That's why in schools they are caned sometimes,
ili waelewe vizuri.
so that they may understand properly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafundisho ni kitu cha muhimu sana.
Teachings. This is something so important indeed.
Yale yote ulio na njaa nayo
All that you are longing for and hungry for are treasured in the teachings.
yako ndani ya mafundisho. Kile kinatakikana ufurahie yale mafundisho,
What is needed? You be happy with the teachings.
maana una kitu unakihitaji, una mahitaji ya moyo wako, na yale yote yatakayo kwa Mungu yako ndani ya mafundisho.
Because there's something you are needing. There's something needed to your heart. And all you need from God are treasured in the teachings.
Sikiliza, furahia kule kusikiliza, ushike yale afundishayo, maana mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, yeye amekwisha kujazwa, yeye yuko tayari kunena kila neno Mungu analomwamuru, na ni kwa ajili yetu sisi.
You listen, then be happy to listen, and keep whatever you're taught, because whenever the Son of God comes here, he has been filled already. He is very much ready to speak every word. God is commanding him, and it is for our sake.
Sasa na tumpe masikio yetu,
So we lend him our ears.
tumpe nia zetu, tumpe mawazo yetu, tumpe fikra zetu, anene na sisi, yaingie mioyoni mwetu.
We lend him all our thoughts and all our mind and all our imaginations, and let him speak to us. Let it get to our hearts, because David said, in my heart I have kept your word, lest I commit sin against you, Lord.
Maana Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana. Sasa sikiliza neno lile, ulipokee, likae ndani ya moyo wako, ndilo litakalo kusaidia wakati shetani anataka kupeleka kando na kuuliza unaenda wapi?
So you listen, the word that you receive again, and let it abide in your heart. That's what will help you. At a time the devil wants to get you out, the word will ask you, where are you going here?
Unaenda wapi huko?
Where are you going this side?
Unaenda wapi huko?
Where are you going this side?
Unaenda wapi huko?
Where are you heading to?
Linakusaidia kutokwenda kule ambako Mungu hataki.
The word will help you not to go where God doesn't want you to go.
Linakuelekeza mahali Mungu anataka.
It will guide you where God wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni ile bidii yako ya kusikiliza, kutunza lile ambalo Mungu amelituma kwa ajili yako jioni ya leo.
And it is your diligence to listen and keeping whatever that God has sent for your sake this particular evening.
Mungu anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
God renews his word day by day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote
Anything
unachokisikiliza kila wakati ukija kinafanya upya, kinafanya upya, kinafanya upya.
that you listen to, every time when you come, it's renewed and renewed and renewed.
Ndio Biblia ni ile ile, inafundishwa miaka yote, na kila ukija unapata neno ni jipya.
That's why the Bible is the same. We are taught all the years, and whenever you come, you find the word is new.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni juu yako kusikiliza, kufurahia, kupenda, kushika yale ambayo Mungu wa mwanzilishi amempa mtumishi wake.
So it's upon you. You listen and be happy with. Then you love, be concerned, whatever that God or the founder has given his servant.
Kwa hivyo hii ni jioni njema, bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie kila neno ambalo Mungu amemjalia nalo jioni ya leo.
So this is a good evening. Without going any further, I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early, the servant of God, to speak to us and tell us everyone that God has given him this particular evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru kwa ibada njema. Ujumbe huo Bwana umeutayarisha ndani yake, na ni kwa ajili ya roho zetu Bwana na mili yetu. Bwana, tuajalie kule kumpokea, tuajalie Mungu wa mwanzilishi kule kumpokea Bwana kila neno anenalo, ili likaweze kutufaa maishani mwetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno laja pale pale, linatembea kwa kila mtu, linakutembea pale ulipo.
So settle wherever you are. The word is coming wherever you are and moving to everybody. It's moving to wherever you are.
Chukua kilicho chako kikakufae.
Take what belongs to you, that it may benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us, then you tell us all that God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Amependa uione, amependa niione.
He has loved you to see, I too to see the same.
Ndio maana amekulinda, amenilinda,
That's why he has secured you and secured me too.
amekutia nguvu, amenitia nguvu kuja pamoja.
He has strengthened you and strengthened me to come to the unity.
Ni yeye amependa.
He has loved.
Angependa ungekuwa hapa,
Wouldn't he have loved, you could not be here.
wala mimi nisingekuwa hapa.
I could not be here too.
Lakini Bwana Mungu wetu amependa
But the Lord our God has loved.
uione jioni ya leo, niione jioni ya leo.
You see this evening, I also say this evening,
Tena amependa uwe hapa niwe hapa jioni ya leo.
again he has loved you to be here and I too to be here this particular evening.
Si wewe umependa, ni yeye amependa.
It's not just loved, it's the one who has loved you to be here.
Kwa wale ambao hawakupenda hawako,
To those whom he didn't love, they are not here.
lakini kwa wewe na mimi amependa.
But to you and I, he has loved.
Ndio maana ametutia nguvu kuja pamoja.
That's why he has strengthened us to come together.
Kwa hivyo tumshukuruni yeye, amependa.
So we ought to thank him. He has loved.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni mbali tumetoka,
We've come from very far.
ni mengi tumeyasikia.
And we've heard a lot.
Kilichobaki ni kumcha yeye na kuenenda katika sheria zake.
What is remaining now is fearing him and walking in his ordinances.
Mbali tumetoka, ni mengi tumeyasikia na kuyaona ya kutuokoa.
We've come from very far. We've heard a lot again. We've seen a lot to save us.
Kilichobaki
What is remaining now
ni kuyafuata,
is following them
kuishi kwayo, na ndivyo imeandikwa hapa.
and abiding in them. And that's how it's written in the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumesikia mangapi? Mengi
How much have we heard? A lot.
ambayo watu tumeyasikia mengi,
Whereby people normally hear,
hata kungekuwa hakuna mwenye tabu
there could be no one suffering or even having a problem or any deficiency, but because
wala shida wala upungufu, lakini kwa sababu yuko mpinzani anaitwa Shetani,
there's an opponent called the devil.
kinasema chuo halali, anaunguruma mchana na usiku,
The Bible says he doesn't sleep. He roars day and night
hakikisha ameangamiza mmoja.
to make sure he has made one perish.
Wewe ujapolala yeye halali,
When you sleep, he doesn't sleep.
hata huko usingizia na kufuata huko huko.
Even in the sleep, he'll still follow you.
Huyo Shetani
The devil, that is.
ni mpinzani wetu na ndiye tunavita naye.
That is our opposer. And that is the one we are fighting against.
Vita vyetu si kwa nyama na damu,
We are not fighting by the blood of flesh.
tuna mpinzani wetu Shetani.
Our opponent is the devil.
Yuko rohoni, sisi tuko mwilini.
He is in spiritual form, we are in physical form.
Tutamshinda tu sisi, tutamshinda katika Bwana Yesu.
We will only overcome him in the Lord Jesus. We can't on our own.
Hatuwezi kumshinda bila Kristo Yesu Bwana wetu,
We can't overcome him without Jesus Christ our Lord.
tukimpa nafasi mioyoni mwetu.
When you give him a chance in our hearts.
Ndio kwa vile Bwana amependa
That's why, because the Lord has loved you to be here and I too to be here,
uwe hapa niwe hapa. Ndio nimekwambia ni mengi tumeyasikia.
that's what I've told you, we've had a lot.
Imebaki nini sasa?
What's remaining for?
Kuyashika, kufuata, kutenda.
Keeping them, pursuing them, and executing them.
Na ndivyo imeandikwa hapa katika Mhubiri hapa.
And that's how it's written in the book of Ecclesiastes.
Tusomee Mhubiri 12
Read for us Ecclesiastes 12.
mstari wa 13 mpaka 14. Yote yamekwisha sikiwa.
All has been heard.
Kilichobaki ni kumcha Mungu
What's remaining is fearing God
na kushika amri zake.
and keeping his commandments.
Anasema maana kwa jumla hivyo ndivyo inavyompasa mwanadamu.
He says, because that is what is worthy for a human being.
Tusomee hapa.
Read for us.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.
Anamaliza yeye mhubiri.
He's summarizing that to Ecclesiastes.
Anasema hii ndiyo jumla
He says this is the conclusion
ya maneno yote ambayo yalisikiwa.
of the whole matter that is heard.
Jumla ni nini?
What is the conclusion?
Mche Bwana
Fear the Lord
na kuzishika amri zake.
and keeping his commandments.
Hii ndiyo jumla impasayo mwanadamu,
That is a summary for a human being.
kwa sababu hakuna neno lolote
Because there's nothing,
liwe jema liwe baya,
be it good or bad,
ambalo litakosa kuletwa mbele kwa hukumu.
that won't be brought into judgment.
Utaficha mwanadamu, utaficha jirani yako, utaficha mhubiri wako, utaficha babako, utaficha ndugu, lakini anasema yeye kila neno
You'll hide a human being. You'll hide your neighbor. You'll hide your preacher too. You'll hide your father. You'll hide a brother. But he says, every matter,
liwe baya au liwe jema, atalileta hukumuni,
be it good or be it bad, he'll bring unto judgment.
atalileta hukumuni.
He'll bring unto judgment.
Ndio Mungu anavyosema.
That's how God says.
Ujapofisha babako, ufiche mamako, ufiche jirani yako, ufiche mhubiri wako,
Whenever you hear your father, and hide your mother too, and hide your neighbor, and hide your preacher,
lakini anasema kila neno
but he says, every matter
litaletwa hukumuni,
shall be brought into judgment.
liwe jema liwe baya, litaletwa hukumuni.
Be it good, be it evil either, will be brought in judgment.
Basi mimi nikijua hivyo, huwa namuomba Bwana niokoe, nisiishi maisha ya kinafiki,
So once I know this, I normally pray to the Lord, you save me. I should not live here hypocritically, knowing that
nikijua ya kwamba hata nijapojitendekeza mbele za wanadamu waniite Rimba ni mzuri, Rimba ni mzuri,
even if I pretend before human beings and call me Rimba to be wonderful and wonderful, I know myself.
mimi mwenyewe najua, ni shahidi,
I bear witness to myself.
furushi langu nalijua mwenyewe,
I know my own package.
mwenendo wangu naujua mwenyewe.
I know my own conduct.
Basi wokovu wa mtu unaujua mwenyewe,
That is it. You know your own salvation.
hata mhubiri wako aujue.
Not your preacher to know.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nakataa kuishi maisha ya hila.
That's why I refuse to live pretendingly.
Siamini neno, nitakwambia siamini hilo.
If I don't believe in something, I'll tell you clearly I don't believe.
Sitaki neno, nitakwambia silitaki.
If I don't want, I'll tell you clearly I don't want this.
Unisaidie kama ni la mtu atake, nisaidie basi,
You help me. If I ought to know, then you help me.
kuliko kuishi maisha ya hila.
Than living pretendingly.
Ukijua ya kwamba kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya,
Once you know that, every hidden matter, be it good or bad,
atalileta hukumuni. Nani huyo?
he'll bring to judgment. Who is he?
Bwana Mungu.
The Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nikijua hilo, nakataa kuishi maisha ya hila.
So once you know this, I refuse to live pretendingly.
Ukijua Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao,
Once you know Jesus came to save human beings from their sins,
basi hilo lilokushinda baya lilete kwa Bwana Yesu.
so whatever is burdening you, you bring to Jesus.
Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuokoa nalo.
He is the one with the power to save you with that matter.
Mhubiri hawezi, lakini Bwana Yesu anaweza.
The preacher can't, but the Lord is able to do that.
Ukimwamini yeye na umwambie, mimi hapa nimeshindwa, kutaka nataka, lakini kuweza siwezi, niokoe na ubaya huu.
Once you believe in him, and you tell him, I'm right here defeated. I truly want, but I'm not able to fix this. Save me from this evil matter.
Na umeomba waona hupati, alete kwa umoja.
And if you pray, nothing happens.
Sasa duniani wawili mkipatana, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Now bring to the unity. On earth, the two of you, when you reason together, confess your faults to one another.
Afishaye hatafanikiwa, lakini azungamaye na kuziacha rehema atapata, atapata rehema.
One covering will never prosper. But whoso confess and forsake it, he shall get the mercy. He shall get the mercy.
Haleluya,
Hallelujah.
rehema atapata.
He shall get the mercy.
Ndio mimi nakataa maisha ya hila.
That's why I refuse to live pretendingly.
Sipendi kitu na niishi kama nipendaye.
If I don't love, then I pretend to be loved.
Siamini niishi kama niaminie.
If I don't believe, then I pretend to be believing that.
Sasa anasema kila tendo baya liwe la siri litaletwa hukumuni, liwe jema litaletwa hukumuni.
So he says, every evil work shall be brought into judgment. Be it good, will be brought to judgment.
Maana yake kila mmoja atavuna anachokipanda.
That means everybody will harvest whatever he's sowing.
Lakini ikiwa Mwokozi yuko awezaye kutuokoa na nguvu za dhambi na ubaya, basi lete kwake,
But if the Savior is there, who can save us from the forces of sin and from evil? Now, surrender unto him.
mletee yeye aliyeshinda, ili wewe ukimwamini yeye ushinde, maana yeye alishinda yeye.
Surrender unto him who overcame. That when you believe in him, you too to overcome, because he overcame.
Kwa hivyo utakaa dhambini, maana umemkataa yeye awezaye kukuokoa.
So, you'll dwell in sin because you've resisted him who saves.
Ni Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Utakaa dhambini maana umemkataa yeye Mwokozi.
You'll dwell in sin because you've denied the Savior.
Lakini
But
hakuna liwezalo lisiloweza kuondolewa na Bwana Yesu.
there's nothing impossible for Jesus to remit.
Ndio anasema mhubiri, yote yamesikiwa,
That's why our God says, all have been heard.
yote yamesikiwa tangu uokoke mpaka leo.
All have been heard. From the time you are saved, even today, you've heard a lot, I've heard a lot too.
Ni mengi umeyasikia, ni mengi nimeyasikia. Kilichobaki ni kushika amri zake na kutenda hukumu zake.
What's remaining is keeping his commandments and doing what is his.
Ndio jumla ya maneno yote.
That is the conclusion of the whole matter.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana duniani hapa si kwetu.
Because on earth here, we don't belong to this place.
Usingoje waugua ndio useme njoni hapa niwaambie maneno yangu. Wajua utaugua ndio uondoke.
Don't wait for suffering and call for people to pray for you.
Hata waficha ubaya lakini unao.
In fact, you're hiding evil.
Ndio mimi tangu juzi nawaza sana.
That's why from the other day I've been thinking a lot.
Je, wajua utaugua? Maana wengine wanangoja wamekaliwa ndio na shetani ndio sasa.
Because some wait for suffering and the pains very down.
Fimbo imekuja ndio nataka mhubiri hapa aje.
A stroke has come, then you want a preacher to come to.
Hivi una koti lako na nimevaa suti.
Right now with your coat, and I have a suit with me.
Kama uko dhambini hujui.
If you are in sin, don't you know?
Amen.
Amen.
Kama hivi una suti yako na viatu vizuri na wala ukishiba, lakini kama una jambo limekushinda la dhambi huwa hujui.
Right now with your suit and good shoes, and you are eating and filled, but if there's something burdening you, normally don't you know?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani yako kwa moyo wako husikii hukumu,
In your own heart, don't you feel the condemnation?
basi utakaa hukumuni, maana hujamwamini yeye aliyekuja kuondoa hukumu.
So you'll stay in sin because you've not believed in him who came to save the world.
Maana chuo kinasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma Yesu mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa kare na kare.
And the Bible says for this reason, God sent Jesus only begotten Son, that whosoever believes in him not to perish but to have an everlasting life.
Aaminie hahukumiwi, asiye amini ndiye anahukumiwa.
And whosoever believes is not condemned. One who doesn't believe is the one who is condemned.
Unakaa hukumuni maana hujamwamini yeye aliyekuja kuondoa hukumu.
You stay in condemnation because you don't believe in him who came to take away the condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Pengine kuna mwingine hajaelewa.
One has not understood.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.
Jumla ya mambo yote
The conclusion of the whole matter,
inayompasa mwanadamu
that ought a human being
ni kushika amri zake na hukumu zake.
is keeping his commandments and his judgments,
Maana Bwana ataleta hukumuni kila neno liwe la siri, liwe jema liwe baya, ataleta hukumuni.
because the Lord will bring to judgment everything hidden. Be it good or evil, he bring it to judgment.
Liwe jema liwe baya, ataleta hukumuni.
Be it good or evil, he bring to judgment.
Liwe jema liwe baya, ataleta hukumuni.
Be it good or evil, he bring to judgment.
Basi ukijua hilo,
So once you know this,
wakutakasa yuko ni Bwana Yesu.
there's one to cleanse you, the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndio anasema katika Wagalatia 6:3 kuendelea.
That's why it says in Galatians 6:3,
Mtu akijiona ni kitu naye si kitu, anajidanganya mwenyewe.
once you feel you are something that you are nothing, you are deceiving yourself.
Kila mtu na aipime kazi yake.
Everybody to measure his own work.
Kila mtu aipime kazi yake.
Everyone to measure his own work.
Ndipo utakuwa na sababu ya kujivunia
That's when you get a reason to boast.
katika nafsi yako, si kwa mwingine.
In your own soul, not in someone else.
Watu watasema Rimba ameokoka, Rimba ameokoka.
People say, Rimba is saved, Rimba is saved.
Mimi mwenyewe ndimi najua furushi langu na kazi yangu ni ipi.
I'm the one who knows my package clearly.
Hata si wewe unijulie.
Not you to know for me.
Kama na wazo machafu, nimejaa chuki, mimi mwenyewe najua.
If I'm full of hatred, I know myself.
Basi
So
ndio mimi nakataa kuishi maisha ya hila.
that's why I'm totally refusing to live pretendingly.
Tusomee kuanzia mstari wa 3
Read for us Galatians.
Wagalatia 6
Galatians 6,
mstari wa 2 mpaka wa 5.
2 to 5.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Basi
Bear ye one another's burden, and so fulfill the law of Christ. For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. For every man shall bear his own burden.
ndio ukawe kanisani, ukawe wokovuni, kila saa jipime mwenyewe.
That's why stay in church, stay in salvation. Every time, prove yourself.
Jipime mwenyewe kila saa.
Prove yourself every minute.
Je, Yesu akaniita leo, nitaingia?
Should Jesus call me today, will I get into?
Furushi langu hili ni safi?
Is my burden clean here?
Haleluya.
Hallelujah.
Kataa kuishi maisha ya hila
Refuse to live pretendingly.
wakati Mwokozi yuko
At a time the Savior is,
na alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
and he came to save human beings from their sins.
Ya nini uishi maisha ya hila?
Why should you live pretendingly?
Maana hujataka kutakasika.
Because you've not wanted to be cleansed.
Maana hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Because we can't save ourselves again.
Hatuwezi wenyewe.
We can't save ourselves.
Kristo Yesu ndiye awezaye kutuokoa.
It is Jesus who can save us.
Hujamletea unyonge wako, hujamletea kushindwa kwako.
You've not surrendered unto him your frailties. You've not brought unto him your defeats.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamletea.
I brought unto him.
Nilikuwa nikishinda humu kwa wahubiri humu.
I used to stay here with preachers.
Na wauliza maswali, wewe unawaza kama mimi?
I used to question them, are you thinking like me?
Maana kuimba naimba, kusifu na sifu, lakini katika mwili wangu, katika akili zangu na fahamu zangu, naitumikia sheria ya Kristo Yesu.
Because I'm singing, I'm praising again, but in my body, in my own know-how and understanding, I'm serving the law of the Lord Jesus, and I really love it.
Na napenda sana, lakini katika mwili wangu ni mtumwa wa dhambi.
But in my body, I'm a slave of sin.
Sikukaa maisha ya hila.
I didn't live pretendingly.
Nilikuwa nauliza wahubiri, wewe unasikia kama mimi?
I used to ask preachers, are you thinking like me?
Kwani wewe wasikiaje kijana?
How do you feel, young man?
Mimi nasikia nguvu
I feel a force in me.
za tamaa ndani ya moyo wangu.
The lust in my own heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifanani.
And I never seemed to be that way.
Kwa akili zangu natumikia sheria ya Kristo Yesu.
In my thoughts, I'm serving the law of Jesus Christ.
Naimba,
Singing
nafanya kazi ya Mungu, na ndiko kutaka kwangu huko.
and doing the work of God here. And that way I wanted myself.
Lakini kwa mwili wangu huu naitumikia sheria ya dhambi.
But in my own body again, I'm serving the law of sin.
Mawazo yangu ni machafu,
My thoughts are not clean.
nimejaa uchungu na manunguniko mwilini mwangu huu.
I'm full of bitterness and murmuring in me, in my own body.
Lakini kwa akili zangu sivyo ninavyotaka.
But in my thoughts, that's not how I want to be.
Sikunyamaza.
I didn't keep quiet.
Kilichoniokoa sikunyamaza.
What saved me, I was never quiet.
Maana waweza kuwa mwongofu kweli, kwa fahamu zako waitumikia sheria ya Kristo.
Because you can be a saved member, truly. In your mind, you are serving the law of Christ.
Hata ukisimama kufanya kazi ya Mungu waifanya safi kabisa, ni kuimba, ni kufagia, ni kuhubiri, ni kushuhudia.
In fact, the work of God, you are doing very clearly. Singing, be it keeping the church clean, be it preaching, be it testifying.
Hata watu wanasema hapa kuna ndugu ameokoka.
People say there's a brother saved here too.
Lakini kwa huu mwili wako huu waitumikia sheria ya dhambi.
But in your body, you are serving the law of sin.
Maana mara uchungu huko, mara tamaa ziko, wafanya maneno ambayo wewe mwenyewe huyataki kwa mwili wako huu, lakini kwa fahamu zako waitumikia sheria ya Kristo.
Because at times bitterness comes to you. At times the lust burdens you. You are doing things you don't will to do yourself with your own body here. But in your understanding, you are serving the law of Christ.
Hali hizo ziko hizo nazo.
Such states are there.
Ukisimama kufanya la Mungu
When you stand to do the work of God,
katika, hata watu watasema, ah, ndugu ameokoka.
people will surely say, this brother is saved here.
Fahamu zako na akili zako zinaifuata sheria ya Kristo, lakini mwilini mwako na mawazoni mwako na viungoni mwako waitumikia sheria ya dhambi.
Your own know-how are pursuing the law of Christ. But in your body and your thoughts and in your organs, you are serving the law of sin.
Sasa mtu ni ujue furushi lako likoje.
So you ought to know your own body.
Usikae maisha ya hila.
Don't stay pretending.
Usikae maisha ya hila.
Don't stay pretending.
Ndio mimi kilichoniokoa, Bwana alinijalia kutoishi maisha ya hila.
That's why what saved me, the Lord enabled me not to live guilefully.
Na wauliza wahubiri,
I used to ask preachers,
wewe unawaza kama mimi? Kwani wewe unawazaje?
do you think like I do think? How do you think, Yango?
Wananifundisha, ndugu, hiyo ni laana hiyo.
They could teach me then. Brother, that is a curse to you.
Uliishije kwa babako na mamako?
How did you live with your parents?
Mtu kama umelemewa na mawazo kama hayo, huwa hayaanzi hapa, rudi kule kwenu.
If you are burdened by sad thoughts, normally it doesn't start from here. Go back to your village.
Uliwazaje? Uliishije?
How did you live? How did you think?
Ni kweli.
So it's very true.
Basi natubu,
So I used to repent.
nasema ile kweli, mimi nilikuwa mwana asiyewaza vyema.
I said the truth in me. I was a child who never thought good.
Hata nimelazwa naamka usiku nataka kusikiza wazazi wanaongea nini.
In fact, being told to sleep, I would wake up at night. What are my parents talk in the midnight?
Na mji wetu ni mkubwa,
And our homestead was big enough.
tumeenda kuwinda usiku.
If we've gone to hunt at night,
Haya, kila mmoja anaingia kwa nyumbani,
now everybody's coming back to their home.
na mimi nyumba yetu iko huko mwisho huko kabisa,
And our house was at the end of the village,
mwisho wa barabara huko.
at the end of the road there.
Sasa tumetoka huko, wenzangu waingie manyumbani mwao, basi nabaki mimi
So coming from down there, all my fellows will get to their houses.
nikibaki peke yangu.
When I remain alone,
Haya na manyumba ni ya manyasi, ya udongo.
now the houses are grass roofed and mud walls.
Ni mtu wa kutega masikio kwa nyumba za baba wadogo, za baba wakubwa, na wasikiliza.
I used to listen to my uncles and I listened to them from outside.
Sitoboi mashimo, maana hata ukatoboa shimo utaona nini na hakuna taa huko ndani.
I could not break the wall because it was dark again, but I was listening from outside.
Lakini yangu ni masikio nasikiza. Nikisikia kelele.
When I hear anything and any movement, but I say, no, what is that?
Hata ni panya anatembea nasema kelele. Kelele hiyo ni nini?
What is that movement there?
Hata pepo ananipa kupata jibu. Hiyo kelele ni nini?
The devil gives me to find an answer.
Ananipa kupata jibu.
He finds an answer for me. Really?
Ndio nikajikuta nimejaa mawazo machafu.
That's why I found myself full of evil thoughts.
Lakini ukinipa kuimba, hata mtu ataokoka, atatoka pepo hii.
But should you give me to sing, one will be saved and people will chant here.
Lakini kwa mwili wangu huu naitumikia sheria ya dhambi.
But with my body, I'm serving the law of sin.
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I truly want, but I'm not able to fix it.
Paulo akasema si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
Paul said, it's no more my soul, but the sin abiding in me.
Maana mimi mwenyewe kutaka nataka kutenda lililo jema, lakini siwezi.
Because personally, I'm ready to do that is good, but I'm not able.
Oh, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
Okay? Because of the sin dwelling in me.
Lakini kwa neno la Mungu na kwa ufunuo aliopewa baba mwanzilishi, wawili mkipatana duniani, lile umeomba hujaokolewa nalo nalileta kwa umoja.
But in the word of God, and by the revelation given to our founder father, two of you and reason together, what you've prayed, you've not been saved maybe, bring the unity.
Ungameni ninyi kwa ninyi.
Confess among yourselves.
Wawili mkipatana duniani kwa jambo lolote utaokoka.
Two of you and reason together on earth, upon any matter, you shall be saved.
Nikakataa kuishi maisha ya hila.
I refuse to live pretendingly.
Nikakataa kuishi maisha ya hila.
I refuse to live pretendingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndicho kilichoniokoa mimi.
That's what saved me.
Kawa nasema kweli mimi.
I used to say the truth of me.
Masikio yangu haya yalikuwa yakatega mazungumzo ya wazazi.
My ears here, I used to listen to my parents talking because the houses were in that condition, no partitioning.
Maana nyumba ni hizo hizo, hazina partition.
Really.
Kawa nimeharibika mawazo machafu.
I was corrupted totally in my mind.
Sitaki kwa akili zangu hizi naitaka ya Kristo Yesu, natumikia sheria ya Yesu, lakini kwa viungo vyangu na mwili wangu huu naitumikia sheria ya dhambi.
I didn't want myself. In my own mind, I was doing that of Christ Jesus. I was serving the law of Christ. But with my body and my organs, I was serving the law of sin.
Lakini sikunyamaza.
But I didn't keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Mungu wao akaniokoa
That's why the Lord God of the founder saved me
kwa damu ya Yesu mwanao.
by the blood of Jesus, his son.
Ndio anasema mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu,
That's why he says, when you feel you're something yet you're nothing, you're deceiving your own soul.
anajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu naipime kazi yake mwenyewe, si upimiwe na mtu.
But everybody to prove his own work, not anyone to prove for you.
Mwenyewe uipime kazi yako wewe mwenyewe,
Yourself, you prove your work.
uipime kazi yako uone hii kazi nilionayo, je, ni njema?
Prove your own work and see, the work I have right here, is it good?
Watu wananisifu kweli kwamba nimeokoka, Rimba wa ajabu.
People are praising me, Rimba is wonderful.
Mimi nilikataa tangu hapo.
I refused from then.
Pima kazi yako mwenyewe,
Prove your own work.
ndipo utakuwa na sababu ya kujisifu,
That's when you'll have a reason to rejoice.
si kwa mkeo wala kwa mumeo wala kwa baba wala kwa mama
Not your wife, to your husband, or your father, or your mother, or your friend somewhere.
wala kwa rafiki yako. Utakuwa na sababu ya kujisifu wewe mwenyewe.
You shall have a reason to rejoice in yourself.
Lakini inaweza kuwa ndugu mzuri, hata ukifanya kazi ya Mungu inakuwa nzuri kabisa,
But you may be a very good brother. When you do the work of God, it's working very well.
lakini mtumwa wa shetani.
But you're a slave of the devil.
Kwa akili yako waitumikia sheria ya Mungu,
In your mind, you are serving the law of God,
lakini katika mwili wako waitumikia sheria ya shetani.
but in your body, you are serving the law of sin.
Kitakachokuokoa
What will save you
ni hiki. Tusomee tena hapo
is right here. Read for us again the same.
hiyo Wagalatia.
Galatians.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Bear ye one another's burden, and so fulfill the law of Christ. For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. For every man shall bear his own burden.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe,
Because every man will carry his own burden.
si ndugu yako wala si babako wala si mhubiri wako
Not your sibling or your father or your preacher or your wife or your husband.
wala mkeo wala mumeo, furushi lako mwenyewe.
You'll carry your own burden.
Basi ikiwa Mwokozi yuko aliyekuja kubeba mafurushi yetu, mbona ubebe lako na haliko safi?
So, if the Savior is there, who came to carry our burdens, why should you carry your burden yet it's not clean?
Si umpelekee Yesu akubebee?
Why don't you take to Jesus to carry it for you?
Maana Yesu alikuja kubeba mafurushi machafu,
Because Jesus came to carry evil burdens and cleansing up from sin and iniquities.
kutusafisha na dhambi na uovu. Ndio kazi iliyomleta duniani,
That is the work that brought him on earth here.
kubeba takataka zote, lakini mpaka uzichukue uzitie humo ndani ya gari mwenyewe.
Carrying all this trash and junks. But it's until you cast in the truck.
Yeye ndiye manusupaa
He is the one working with the municipal
ya mwanadamu.
of a human being.
Uchafu wako ukimletea anausafisha,
All your junk when you bring unto him, he'll clean.
ukimletea dhambi zako anakusafisha.
When you bring your sins, he'll clarify you.
Ukisema mimi hapa ni muongo, Yesu niokoe na uongo, nimechoka kuwa mdanganyifu, nimechoka kuwa mtu wa chuki, nataka niwe mtu wa kupenda watu na wa kusamehe, na umuombe kutoka chini ya moyo wako, anakuumba.
Say, I'm a liar. Jesus, save me from lies. I'm tired to deceive people. I'm tired hating people. I want to be one who loves people and forgiving forward. And you pray unto him. From down your heart, he'll come and create you.
Na kama umeomba haviji, haya ni nguvu za laana sasa.
And if you pray, nothing happens. Now this is a force of a curse to you.
Haya lete kwa umoja.
Bring to the unity.
Jamani, mimi naomba niwe mtu wa upendo, uchungu nimechoka nao, lakini hauondoki.
Dear, I pray to be one of love. I'm tired with bitterness, but it's not going away from me.
Haya utafundishwa sasa.
Now you'll be taught forward.
Kama hujaona, ndugu atakufundisha uchungu huu ulianza wapi?
If you've not seen, brethren will teach you, where did this bitterness come from?
Ulilaumu nani? Ulichukia nani?
Whom did you blame? Whom did you hate?
Ambaye si haki, ni baba ni mama,
Which was not right for you to hate. Is it your father or your mother?
baba mlezi, mama mlezi, awe ni mjomba, awe mtu akulea, ni babako.
Is it your guardian mother or father? Be it your uncle?
Mtu aweza kuwa hata ndugu mkubwa,
One, maybe your eldest brother is your parent that way.
anakuonya kama vile baba angekuonya, lakini hujae uchungu na yeye.
He's warning you like your father would have warned you. Then you are bitter to him instead.
Utaona kokote uendako una nguvu za uchungu, za kulaumu, za kutokuonyeka.
You'll see wherever you go, your forces of blaming and bitterness and not receiving warnings,
Maana ulikataa kuonyeka na mtu ambaye ilikuwa si haki, ukose kuonyeka kwa yeye.
because you refused to be warned by one, which was not right for you to listen.
Anakuonya kwa sababu anakutakia mema, alafu ukakataa.
He was warning you because he wished you good. Then you refused.
Basi kokote kule uendako utaona wataka, lakini huwezi.
So wherever you'll go, that you'll go, you'll see you want, but you're not able to.
Kwa akili zako wataka, lakini utaona kwa mwili huwezi,
With the understanding you want, but physically you are not able to do.
mpaka utakapokuja kwa Mungu.
It's until you come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una furushi gani lako?
Which burden do you have?
Furushi lako likoje?
How is your burden?
Furushi.
A burden.
Anasema kila mmoja anaipimia kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake, si kwa babake au mamake au mkeo au mumeo au ndugu yako au mhubiri wako.
He says everybody to prove his own work. That's when he'll have a reason to rejoice in his own soul only, and not to another person. Not to his father or his mother or his wife or her husband or your sibling or your own preacher.
Utakuwa na sababu ya kujisifu wewe mwenyewe,
You'll have a reason to rejoice in yourself.
maana kila tendo liwe baya liwe jema, italetwa hukumuni.
Because everyone, be it good, be it bad, shall be brought into judgment.
Anasema hivyo.
That's how he says.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msingoje mtu huwezi uko kitandani ndio njoni hapa mimi na maneno.
That's why don't wait for your low point and
Wewe ngoja ukohoe ndio haya mimi.
you're waiting to cough and cough and say, my burden is this one and this one and this one.
Furushi langu liko hivi na hivi na hivi. Wajua utakohoa.
Do you know whether he'll cough?
Yeye alishinda kucheka na watu na upendo
He stayed the whole day laughing and having good time
na furaha nyingi kabisa.
with a lot of joy again.
Na alipolala basi kisha
And when he slept, that was the way.
mama ameamka mapema, ameenda shughuli zake, kurudi mzee bado yuko pale amelala.
His wife woke up and got to her errands. Coming back, the man is still asleep.
Kumbe sikulala ameshaenda.
He was not asleep, he had passed on that way.
Haya, wewe wangoja umwe mgongo ndio njoni hapa.
Now, you're waiting for backache and seek for help.
Wajua utaumwa mgongo.
Do you know whether your back will ache?
Tengeza furushi lako kabla wakati,
Amend your burden before that time,
maana tuko safarini.
because you are traveling.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tengeza mafurushi.
Amend your burden.
Na jambo limekushinda, wandugu wanashinda humu wahubiri, kwa yale umeomba haijakuwa.
Anything burdening you, brethren, are here. In whatever prayed, then it has not happened unto you.
Na tutakasaye ni Bwana Yesu.
And one cleansing us, the Lord Jesus.
Anasema katika Yuda, yeye awezaye kututakasa na kutulinda tusijikwae, tusimamisha katika furaha kuu bila mawaa, yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu.
He says in Jude, him who can cleanse us and keeping us from falling and presenting us in exceeding joy without any fault, he is a mighty God and our Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukimletea yeye awezaye kututakasa na kutusimamisha katika furaha kuu bila mawaa, bila uchafu, yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu tangu milele na sasa na hata milele katika Bwana Yesu.
So once you bring unto him, him who can cleanse us and presenting us in exceeding joy, without any fault, without any uncleanness, he is a wise God and our Savior from then and even now and even forever in the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo
Our Lord Jesus Christ.
anaosha dhambi yote
He cleanses all the sins
ukimletea, lakini
when you bring unto him, that is.
amen.
Amen.
Basi ndio anasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
That is it. That's why it says everybody shall carry his own burden.
Msiishi maisha ya hila.
Don't live guilefully.
Watu wanasema Rimba ni wa ajabu, Yohana ni wa ajabu, oh ni pastor mzuri wa wapi?
People to say, Rimba is wonderful, John is wonderful. You know, this is a good preacher.
Mimi mwenyewe ni shahidi, si wewe.
I bear record to myself. You don't know anything about me.
Pastor mzuri, pastor mzuri wa wapi?
Pastor, good. Our pastor is good. Good.
Mimi mwenyewe ni shahidi.
I bear witness to myself.
Sina haja wewe unishuhudie.
I don't need you to record about me.
Mimi mwenyewe ni shahidi.
I bear record to myself.
Mzuri wa wapi?
Good, do you know me?
Unaniita mzuri wewe unajua natembea wapi?
You call me good. Do you know me?
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua usiku wa jana nilishinda wapi?
Do you know where I stayed yesterday?
Na unajua nimelala wapi?
And do you know where I slept?
Haleluya.
Hallelujah.
Nakwambia unaita mzuri, wewe ni shahidi wa mimi nimwita mzuri.
You're calling me good. Do you know anything about me?
Mungu ndiye shahidi wangu.
God bears my record.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja apime furushi lake.
Everybody to prove his own burden.
Usiishi maisha ya hila.
Don't live pretendingly.
Amen.
Amen.
Kama una utumwa ulete kwa Bwana Yesu.
If you are in bondage, bring to Jesus.
Tusomee Warumi 7. Maana waweza kuwa mtumwa.
Read for us Romans. You may be here a slave.
Kwa akili zako na kwa nia zako watumikia sheria ya Kristo.
In your understanding, you are serving the law of Christ.
Hata unaweza kuimba, unaweza kushuhudia ndugu hata aokoke, dada mwenzako hata aokoke, lakini kwa mwili wako na viungo vyako waitumikia sheria ya dhambi.
In fact, you can sing. You can testify you want to be saved. Your fellow sister to be saved. But with your body and your organs, you are serving the law of sin.
Unasikia nguvu za kwenda guest, lakini ukasimama kushuhudia mtu, atasema ndugu Yohana na Mungu.
You feel the lust to go to the guest, but you don't stand to testify. In fact, he'll say, Brother John is good for me.
Lakini huu mwili wako huu waweza kuwa mtumwa wa dhambi.
But your body right here, you may be a slave of sin.
Sasa usiishi maisha ya hila.
So don't live pretendingly.
Warumi 7
Romans 7,
anza mstari wa 21 teremke hapo chini.
start from 21 down.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka na ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu, maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ni Bwana Yesu. Endelea.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
I find then a law that when I would do good, evil is present with me. For I delight in the law of God after the inward man. But I see another law in my members, warring against the law of my mind and bringing me into captivity to the law of sin which is in my members. O wretched man that I am, who shall deliver me from the body of this death? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law of God, but with the flesh, the law of sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa Mkristo
You may be a Christian.
kwa akili zako na waitumikia sheria ya Kristo Yesu.
With your mind, you are serving the law of Jesus Christ.
Yaani ndivyo utakavyo.
That's how you wish to be.
Lakini kwa mwili wako waitumikia sheria ya dhambi.
But with your body, you are serving the law of sin.
Lakini kwa fahamu zako hizi na kwa utu wako wa ndani, kutaka kwako ni kutenda ya Kristo Yesu.
But in your own understanding and with your inward man, how you feel and wish to do that of Jesus Christ.
Hata wayafanya kweli, lakini hapa mwili wako hapa waitumikia sheria ya dhambi, umtumwa wa shetani.
In fact, you are doing them well, but with your body here, you are serving the law of sin. You are slave of the devil.
Mara kutukana kumekuja, mara uchungu umekuja, na ni kitu ukitaki.
At times you insult you, at times bitterness springs up to you. And this is something you don't want.
Ndio Paulo anasema
That's why Paul says,
ikiwa nataka kutenda jema, basi huwa baya liko.
if I want to do good, again, evil is there.
Kwa mtu atakaye kutenda mema huwa kuna ubaya ndani yake.
To one who wants to do good, normally there's evil in him.
Na nikifanya lile nisilolitaka,
And once I do what I don't want to do,
basi huwa si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani.
so then, normally it's no more my soul, but the sin dwelling in me.
Kuna dhambi ya laana ukae ndani ya mtu.
There's a sin of a curse abiding in somebody.
Hata hutaki kulewa, utaenda kulewa.
You don't want to take liquor, but you'll go to liquor.
Kwa akili zako kulewa hutaki.
With understanding, you don't want liquor.
Kwa akili zako hutaki kuenda gesti.
With understanding, you don't want to go to the guest house and fornicate.
Hata wasema angaa kesho nitashinda bila kuenda huko.
In fact, you say, tomorrow I live very good.
Kwa akili zako na fahamu zako waitumikia sheria ya Kristo, lakini kwa mwili wako huwezi.
With the know how you are serving the law of Christ, but with your body, you can't fix it.
Huwa si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi ya ndani yangu.
Normally, it's not my soul, but the sin dwelling in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yuko mtu namna hiyo,
And there's one in such condition,
ni mtumwa wa shetani,
a slave of the devil.
lakini kwa fahamu zake
But with his mind,
tangeweza kusema kuna ndugu pale.
you can say there's a good brother here.
Akasimama pale kushuhudia, hata atawaombea toba nyote kabisa, lakini kwa mwili wake anatumikia dhambi, ni mtumwa wa dhambi.
Should he stand to evangelize? He'll pray for all of your repentance. But with his body, he is serving sin. He is a slave of sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa dhambi,
A slave of sin. A slave of sin.
maana si yeye.
Because it's not him.
Sasa Yesu alikuja kutukomboa na dhambi.
Now then, Jesus came to redeem us from sin.
Utaishi hivyo maana umenyamaza.
You live that way because you're quiet.
Lakini anasema Biblia, heri wawili.
But the Bible says better two.
Kuna mengine ni ya wawili, si ya peke yako.
Some matters need two, not just you alone.
Nguvu kama hiyo za laana ni za wawili hizi.
Such a force of a curse need two people.
Maana hata ukaomba utaona zinakuandama tu.
Because even if you pray, they'll still pursue you.
Hata ukasema sitaki kwa jina la Yesu,
Even if you say, I don't want in the name of Jesus, the devil tells you, like, who are you saying that way?
pepo anakuambia kama nani? Utaona bado anakutumikisha kwa dhambi.
He'll still take you and force you to sin.
Hiyo mpango ya kando usioitaka utaona amekupeleka huko.
You don't want to go out of your marriage, he'll still force you out of your marriage.
Ulie machozi,
You'll go weep and weep and weep.
huwa si wewe,
Normally, it's not you.
ni ile dhambi inakaa ndani yako.
It is the sin dwelling in you.
Mpaka utakapochukua hilo ulilete kwa Bwana Yesu.
It's until you bring that matter to Jesus.
Na Yesu utamuona wapi?
And where will you see Jesus?
Kwa ndugu yako aliyeokolewa na jambo kama.
In your brother saved from such a matter.
Anasema chuo ni heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says better two than one.
Wawili wakipatana duniani katika jambo lolote, mimi niko humu kweli, napiga makofi kweli, lakini na nguvu hii nimeomba imenishinda, nisaidieni.
When two reason together in this world, upon any matter whatsoever, I'm there truly, I'm clapping here, but I have this force with me. I've prayed, I'm not saved. Help me forward. You will be taught, even if you've not seen
Utafundishwa hata kama hujaona ni mahali gani shetani alikunasa.
which area the devil trapped you,
Kwa shuhuda za ndugu na dada na mwingine,
through the testimonies of brethren around, you will know the truth.
utaifahamu kweli, utaifahamu kweli.
You will know the truth.
Mimi siku moja niliwazia shangazi hivi,
One day, I thought upon my aunt this way, till I said in my heart, should I marry a woman?
hata nikasema kule moyoni, nikioa mwanamke nataka awe na kiuno kile na mwenendo kama ule
I want her to have the waist like and a body like my aunt here,
na weupe kama ule,
and how light-skinned she is.
na ni mzazi.
And it was apparent.
Ndio kokote uendako, kokote uendako utakuwa mtumwa, wataka hutaki.
That's why wherever you go, wherever you go, you'll be a slave whether you like or not.
Kokote uendako, wataka hutaki,
Wherever you go, whether you like or not,
shetani atakufanya mtumwa,
the devil will make you a slave
maana umewazia mtu wa katikati.
because you've thought upon one which is not right for you to think upon.
Wote umewaita wazuri, hata shangazi, hata mama mdogo, hata mama, hata baba.
Now you've called all good, even your aunt in, even your mother here, even your father.
Ah, basi nawe wamekwisha.
Now that is it, you're done.
Ndivyo mimi nilikuwa humu nasumbuka humu, lakini Bwana akanijalia kusikiza mwanzilishi na wahubiri wake.
That's how I was suffering right here. But the Lord enabled me to listen to the founder and his co-preachers.
Kutaka nataka, kutaka nataka, lakini
I truly wanted myself. I wanted, but myself, I'm not able to fix this.
kilichoniokoa sikunyamaza.
What saved me, I was not quiet.
Na ukinipa kuimba pepo zitatoka.
And should you give me to lead a song, all the demons will be casted.
Na kwa kazi hii ya Mungu hii, nikishika nyundo wasema hapa kuna mwongofu.
The work of God here. If I hold a hammer, you will say there's a saved member here.
Kwa fahamu zangu na akili zangu naitumikia sheria ya Kristo, lakini kwa mwili wangu naitumikia sheria ya dhambi.
In my mind and understanding, I'm serving the law of Christ. But with my body, I'm serving the law of sin. What saved me, I didn't live pretending.
Kilichoniokoa sikuishi maisha ya hila, nilisema kweli.
I said the truth of me.
Ndio maana ya wahubiri wanashinda humu.
That's why preachers stay around.
Kwa yale umeomba hayajaondoka, ambayo shetani amekufanya mtumwa kwayo.
In whatever you pray, then it does not happen unto you. That the devil has made you a slave in.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sin.
Damu ya Bwana Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of the Lord Jesus.
Msikae humu watumwa wa shetani.
Don't live here slaves of sin.
Hakuna ajuaye saa wala wakati.
There's no one who knows the time of the hour.
Haleluya. Wewe wangoja kukohoa, ndio njoni hapa.
Hallelujah. You're waiting to cough and call for help.
Tengeneza furushi lako, bado ni mchana.
Amend your burden still later.
Furushi lako limejaa uchungu na manunguniko.
Your burden is full of hatred and murmuring.
Walijua wewe, mimi silijui.
You know yourself. I don't know about that.
Tengeneza furushi lako.
Amend your burden.
Maana kinasema chuo, ndugu, msinungunikiane.
Because the Bible says, brethren, don't murmur against each other.
Huelewi jambo uliza.
If you don't understand something, you seek for help.
Ndio maana mwanzishi alikuwa hapa.
That's why the founder mother was right here.
Mbona, kwa nini, imekuweje?
Why? How did it happen? And don't think sin is only adultery.
Usione dhambi ni zinaa tu, lakini mbona imekuweje?
But questions, how did it happen?
Haya, kujitenga na maneno hayo.
Now, separate yourself from those issues.
Una imani kubwa yote hata ya kuhamisha milima,
You have great faith to move mountains.
lakini anasema mnapoomba sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
But he says, whenever you pray, forgive if you've ought against any.
Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Forgive if you've ought against anybody.
Ndipo Baba wa mbinguni naye atawasamehe ninyi makosa yenu.
That's when the Heavenly Father too will forgive you to your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe furushi lako likoje?
How is your burden?
Limebeba nini?
What is it containing?
Kama kuna uchafu upeleke kwa Bwana Yesu.
If there's any junk, take to Jesus.
Mwambie Bwana, safisha furushi langu.
Tell him, Lord, clean my burden here.
Na kama umeomba huwezi, haya ndio tumepewa wawili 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 wawili.
And if you've prayed, it does not happen good unto you. Now you are given two and two.
Heri wawili kuliko mmoja.
Better two than one.
Mwingine akiteleza, mwingine anamwambia simama ndugu.
When one slips off, the other one raises him up.
Lakini peke yako huwezi kushinda shetani.
But just alone, you can't overcome.
Kuna mengine ni ya wawili, si ya wote.
There are some that need two, not one person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi ya wawili nilipeleka.
That's why I took to two.
Ndio nikaona kuokolewa na nguvu nyingi za dhambi, za laana.
That's why I saw being saved from so many forces of sin.
Nguvu nyingi za laana niliona kisikokolewa.
So many forces of sin I was saved from.
Kwa neno hili alilopewa baba mwanzilishi
In this word given to our founder father, that two and two sitting down and reasoning together.
la wawili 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 wawili. Msiishi watu wa hila.
Don't live here pretendingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio tangu juzi nawaza,
That's why from the other day I've been thinking deeper and deeper.
Mungu nisaidie jamaa.
God help me there.
Imetimia ile Biblia, wengi watakuwa mwingine atachukuliwa, mwingine atabaki.
It has come to pass, the Bible here. One will be taken, one will remain.
Wawili watakuwa wanasaga,
I know two will be,
mwingine atachukuliwa, mwingine atabaki.
one will be taken away, one will remain right here.
Ndio imetimia kule kwa Kalisto.
It has come to happen.
Wawili wamelala pamoja, mmoja amechukuliwa, mmoja amebaki.
Two are sleeping together. One has been taken away, one has remained here.
Utamfanyaje Mungu?
What will you do to God?
Yeye anahuisha, anafisha.
He destroys and brings back to life again.
Anafukarisha, anatajirisha.
He impoverishes and enriches the same person.
Anainua, anashusha.
He exalts and abases.
Kwa hivyo hata ukawa chini namna gani, tena unaweza kuwa juu.
So even if you are very low, again you can be very high.
Msiwe watu wakata tamaa.
Don't fear and despair.
Msiwe humu watu wakata tamaa.
Don't be here despairing.
Yeye aliyekuweka chini tena anaweza kuinua kuweke juu.
Him who set you down, again he can uplift you very high.
Yeye ambaye amekufanya kuwa fukara, tena yeye anatajirisha.
Him was made you to be poor. Again he enriches.
Muogopeni yeye, Mungu wa mwanzilishi.
Fear him. God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Msimtende Mungu dhambi maana hujaona.
Don't commit sin against God because you are low in life.
Uko chini, unaweza kuwa juu hata kesho
If you are down there, you can be up there tomorrow.
kama utamwamini yeye na ukatae kuishi maisha ya hivi.
If you'll believe in him and refuse to live pretending.
Ujifunze kuenenda katika sheria zake na amri zake kama tulivyosoma hapo kwanza.
Learn to walk in his commandments and his ordinances, as we read at first.
Anasema hiyo ndio inayompasa mtu.
He says that is what a man ought.
Jumla ya mambo yote tumesikia mengi, lakini yote yanajumulishwa.
The conclusion of the whole matter, we've heard a lot, but all comprehended.
Kilichobaki kutii sheria zake na amri zake.
What's remaining is obeying his commandments and his laws.
Hata kama uko chini utainuka.
Even if you're very low, you'll be uplifted.
Sheria yake inasemaje?
His law says, we love one another.
Tupendane. Amchukiaye mwenzake ni muuaji, na muuaji na muuaji hana uzima utakao ndani.
One hating his fellow is a murderer. And a murderer has no life that will dwell in him.
Wengi ukimbilia uzima wa Bwana Yesu.
Many come for the wellness of Jesus.
Wakisikia mhubiri yuko pale wanakuja.
When they hear there's a preacher here, they come in numbers.
Ni sawa.
It's okay.
Wengi ukaa kanisani wanangoja mhubiri afike mahali aombe.
Many stay in churches waiting for the preacher to pray.
Hata tangu mhubiri amehubiri hata yeye hayo yote si yake hayo.
During preachings, he's not engaged.
Anangoja mhubiri afike mahali afungeni macho sasa tu.
He's waiting to a point of prayer. Close your eyes.
Hata wao uzima ulio katika Kristo Yesu una sheria yake nayo.
Even the wellness in Jesus has its own laws.
Sheria ya kwanza ni kuamini.
The first law is believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says the signs will follow those who believe.
Na imani huja kwa kusikia.
And faith comes from hearing. First of all, being able to listen what is preached.
Kwanza ujaliwe kusikiza yale yanayohubiriwa ndio upate imani.
Then you'll get the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Warumi 8,
He says in Romans 8,
yule roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu,
the quickening spirit in Jesus Christ,
sheria yake mpaka uishike kwanza, maana ana sheria yake naye
its law, it's until you keep it first, because he has his own law.
inasema
It says,
usitende dhambi, upende ndugu, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
don't commit sin. Love brethren. Follow peace with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umejaa vita rohoni mwako na uchungu,
But you're full of violence in your heart and bitterness.
tena unaomba roho
Again, you pray for the spirit
yule wa uzima ulio katika Bwana Yesu aje kwako akuponye.
of life in Jesus Christ to come unto you and heal you.
Na rohoni mwako mmejaa manunguniko, mmejaa vita, mmejaa uchungu, mmejaa matukano, umekeuka sheria ya Kristo.
In your soul, you're full of fight, bitterness, and murmuring. You are full of insults. That way you've denied the law of Christ.
Tunaona waomba Mungu haleti kitu.
You'll pray, God won't bring anything good unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo anavyosema hapo.
That's how he says in the Bible here.
Ndio ukiona unaombea mtu au unaombewa au waomba na haviji, angalia ile sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu waishika, inasema tupendane, usiwe na neno na mtu, hata kama alikutukana usiwe na neno na yeye, usamehe, achilieni.
When you say you pray for somebody, or maybe you're prayed for, or you pray yourself, and it doesn't happen, look very well. The law of the Spirit of life in Jesus Christ. Are you keeping it? It says, we love one another. Don't have anything against anybody. Even if he insulted you, don't have anything against him. Forgive and pardon.
Hiyo sheria hiyo waishika.
That law, are you keeping?
Haleluya,
Hallelujah.
amen
Amen.
kabisa.
Very true.
Na ndivyo anavyosema hapa.
And that's how it says in the book here.
Nyinyi kama hamsomi Biblia, mwe wasomaji wa Biblia.
Be Bible readers again.
Ukisoma Warumi 8 sasa
Romans 8,
mstari wa kwanza mpaka wa pili.
verse 1 to 2.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Basi
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
haleluya.
Hallelujah.
Anasema sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
He says now there's no condemnation to them who are in Christ Jesus.
kwa sababu sheria ya Roho,
Because the law of the Spirit,
sheria ya yule Roho wa uzima, sheria ya yule Roho wa uzima, uzima ule ambao wapatikana kwa Kristo Yesu,
the law of the Spirit of life, the law of the Spirit of life, the life found in Jesus Christ,
Roho yule aletaye uzima ule ulio katika Kristo Bwana wetu,
the Spirit bringing life from Jesus Christ our Lord,
imeniacha huru mbali na dhambi.
has made me free from sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo Roho aponyaye huyo, hata uone waomba, hata aje aponye.
The Spirit that heals, till you see you pray for him to come and heal you.
Uone waombewa, hata aje akuponye, mpaka wewe umetimiza sheria yake.
You are prayed for maybe, then he comes and heals you. It's until you fulfill its law.
Inasema usiwe na neno na mtu hapa ndani yako.
It says don't have anything against anybody in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani yako usiwe na neno na mtu.
In you don't have anything against anybody.
Moyo wako uwe safi, amani na watu wote.
Your heart should be clean and peace with everybody.
Kusiwe na uchungu hapa ndani, kusiwe na kutohesabu mwingine bora hapa ndani, kusiwe na mbona hapa ndani.
Don't have any bitterness in you. Don't disrespect people in you. Don't have questions in you.
Haleluya. Ndio sheria ya yule Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Bwana Yesu.
Hallelujah. That is the law of the Spirit of life. The life in the Lord Jesus.
Ndio mimi nikawa hapa nikaona naombewa, lakini si
That's why I was here being prayed for, but nothing happened.
hata wahubiri wakashangaa na Rimba, wewe unastahili kupona.
Preachers were surprised with me. Rimba, you ought to be well.
Hata missionary akawa anafanya kuagiza wazee wa kanisa, tafuteni Rimba,
Missionary used to ask church elders, go and ask Rimba, is he well?
muulizeni, je, amepona? Maana mwenzangu anaenda anasema yule hakulala yule.
Because my wife could go and say, I didn't sleep at night.
Yule anapanda juu kule gorofani kugonga mbao, lakini amekesha yule.
He's constructing up there, but he didn't sleep at night.
Nafanya kuitwa na wazee, njoo hapa.
I used to be called by the church elders, you come here.
Mzee Mnyambo ananiita, njoo hapa ndo keti hapa.
Pastor Mnyambo could call me, you come here. Sit down here.
Missionary amenituma.
Missionary has sent me.
Naye mara nyingine alikuwa akasema kweli.
And at times he used to say the truth.
Missionary amenituma nikuulize, je, mzima?
Missionary has sent me to ask you, are you good right now?
Namwambia nimekesha na asma.
I tell him I stayed overnight with asthma.
Wewe unastahili kuwa mzima kijana.
You ought to be well, young man.
Kazi ufanyazo ni za mtu awe mzima.
The works you are doing, you ought to be well.
Funga macho.
Close your eyes. Okay.
Naombewa hata bila kudai.
Then I'll be prayed for without requesting for prayers.
Hata hao watu wanaona wewe unastahili kupona.
In fact, people around see you feel, but I didn't fulfill the law.
Lakini siitimizi sheria yule Roho wa Mungu anayeombwa, Roho wa Kristo anayeombwa, yule Roho wa uzima yule ule ulio katika Kristo Yesu anaombwa, lakini akawa haji kwangu.
The Spirit of God that is prayed to, the Spirit of Jesus prayed to, the Spirit of life that comes from Jesus Christ. He's prayed to, but he doesn't come unto me.
Maana hapa ndani mwangu nimejaa uchungu, manunguniko, kuona sipendwi.
Because in me I was full of bitterness, murmuring in me, feeling I'm not treated good.
Akawa haji.
He never used to come
Maana ana sheria yake na yeye.
because he has his own laws.
Ana sheria yake huyo Roho wa uzima.
The Spirit has his own laws.
Haji mahali kwenye uchungu,
He doesn't come where the sound is, where there are fights.
kwenye vita, anakuja mahali paliposamehe.
He comes to a place that has forgiven.
Ndio anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That's why he says, blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Basi nikafundishwa
So I was taught and taught again,
mpaka Bwana akanijalia kutokuwa na neno na mtu hapa.
till the Lord enabled me, not having anything against anybody.
Maana kwangu ilikuwa ni laana, uchungu wa laana tangu kwa baba na mama.
To me, it was a curse. The bitterness in a curse to man, from my father and my mother's point.
Kutaka nataka, amani nataka, amani nataka, lakini siwezi.
I truly wanted. I wanted peace. I wanted peace, but I could not fix for myself.
Ilikuwa ni laana.
It was a curse to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu za laana hizi.
Forces of a curse.
Lakini Bwana akanijalia
But the Lord enabled me,
kusema ile kweli.
saying the truth of me,
Manunguniko haya na uchungu huu tangu kwa babangu.
murmuring this way, and this bitterness. I started from my father.
Missionary siku moja akaniambia, wewe unipigi vita mimi wewe.
One day, missionary told me, you are not fighting me.
Si mimi unanipiga vita.
I'm not the one you are fighting here.
Mimi naonya ili watu waokoke.
I'm warning for people to be saved.
Nafundisha ili watu waokoke.
I'm teaching for people to be saved.
Lakini maonyo yangu na mafundisho yangu hata uyapende,
But my warnings and teachings, for you to love them,
Usiyachukie.
Not to hate.
Inategemea kule kwenu baba na mama walikuwa wakionya unapenda.
It depends whether you liked your parents warning you.
Haya, rudi huku kwa babako utengeneze.
Now go back to your father and amend your issues.
Maana mwambia kweli, mimi unapoonya mtu nasikia unamwaibisha.
Because I told him the truth. Whenever you are warning somebody, I feel like you are devaluing him. Okay.
Siku moja akaniita kule ofisini huko juu, akaniambia keti hapo.
One day he called me to his office. He told me, Rimba, sit here.
Kuonyana kule tunakoonyana ambako wewe kuna kuchukiza ndio kumefanya Sami huyu unamwona na ngarangara.
How we warn each other that you're offended with. That's what has made Sammy here to be shiny.
Na Sami ameketishwa hapa, mwenda zake Sami ni musafi, amewekwa tafasiri Kiswahili,
Pastor Sammy, the late, was seated next to me. He was very clean. He was said to translate Swahili unto me.
nami Kiswahili nilikipita.
And I passed Swahili language very well in school.
Haya, hiyo roho ya laana ikaja tayari.
Now the spirit of a curse came unto me again.
Na Sami amewekwa kutafasiri Kigiriama,
And Pastor Sammy was there to translate the Giriama language, native language.
na mimi ni Mswahili na missionary anaongea Kiswahili.
And I'm a Swahili member.
Sasa ilikuwa haja gani ya mtafasiri?
And missionary speaking Swahili. So, did we need any translator here for me?
Tayari kukainuka mtu hapo ndani. Sasa unawekewa Mswahili, unawekewa Mgiriama aongee, si ni dharau?
Already a man sprang in me. Now, one for you to translate here. A Giriama person to translate.
Kwani wewe hujui Kiswahili?
Now, this is despite. Does it mean you didn't go to school?
Nikampinga, toka wewe shetani.
I resist the devil in me. You leave me.
Missionary ananipenda, hakutaka hata neno moja liende chini nisilielewe.
Missionary loves me. He didn't want any word to go by me, by side.
Ananitakia wokovu, ndio maana ameongeza mtafasiri wa Kigiriama.
He wishes me salvation. That's why he has brought a Giriama translator for me.
Nikampinga hapo hapo,
I resisted the devil on the same spot.
akanambia wamuona huyu yuko safi ndugu huyu.
He told me, you see Brother Sammy here, very clean.
Usafi huu ameupata kwa kule kuonyana ambako wewe kuna kukwaza, ndio kumeleta usafi huu na baraka hizi.
He has got this cleanness through the warnings you do that you're offended with. That's what has brought all these blessings.
Haya, wewe umetushindia nini?
Now, what do you have more than us?
Na wakati mimi suruali ni moja, nifue na usiku ikauke na usiku, na shati nayo asubuhi imekauka na kunguta na vaa.
And that time I had one trouser with me. I wash at night. It dries overnight. The shirt too. In the morning, then I wear the same.
Akaniambia umetushindia nini?
He told me, what do you have more than us?
Mimi vile nilivyo na Sami alivyo,
How I am and Pastor Sammy here.
umetushindia nini Rimba?
What do you have more than us, remember?
Basi baraka hizi na kusafishwa huku ni kwa kuonyana kule, ni kwa kuonyana kule ambako wewe kuna kukwaza ndio kumeleta baraka hizi.
Now these blessings and how we are clean this way, it's because of the warnings. It's because of the warnings that you're offended with. That was that.
Haya, enda kamwambie Mungu akusamee.
Now God, tell God to forgive you.
Si mimi unanipiga vita babako.
I'm not the one you're fighting, but your father.
Na nikajua ni kweli.
I knew it was very clear again.
Kinachoniokoa ni nini?
What is saving me here?
Nilikataa kuishi huu maisha ya hila.
I refuse to live here pretendingly,
Nanung'unika, lakini nifanye kama napenda.
murmuring but behaving like I love,
Nachukizwa nifanye kama napenda.
offended but behaving like I'm good with this.
Nilikuwa nikasema kweli.
I said the truth of me.
Ndio missionary akanipenda, akanifundisha, na wahubiri wakanifundisha.
That's why missionaries loved me and taught me much, and the preachers taught me.
Ndio leo naokoka tena, naendelea kuokoka.
That's why today I'm saved and I'm still being saved.
Sikutaka na furushi chafu mimi.
I didn't want to live with an evil burden.
Anasema Paulo, kila mmoja na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake, si kwa mwingine.
Paul says, everybody to prove his own work. That's when you have a reason to rejoice. In your own soul, not to someone else.
Msiwe humu watu wa hila.
Don't be here pretendingly.
Yesu alikuja kututakasa tuwe kanisa takatifu.
Jesus came to cleanse us. We be a holy church.
Tusomee Yuda 1:24-25.
Read for us Jude 1:24-25.
Naye anasema, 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 haleluya, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
And he says, he says, he says, hallelujah, him who can keep you from falling
na kuwasimamisha katika furaha kuu, huo ndiye Mwokozi.
and to present you in exceeding joy. That is the Savior.
Haleluya,
Hallelujah.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
amen.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee na aliye Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Him who can keep you from falling and presenting you before his glory without any fault, in exceeding joy, him the only wise God and our Savior, Jesus Christ our Lord.
Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele.
Glory is his, and the majesty, and the dominion, and power, from then and even now and even forever.
Uwezo na yeye, uwezo na yeye katika Bwana Yesu.
The power is his in the Lord Jesus.
Mbona uishi dhambini?
Why should you live in sin?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hujamletea yeye mwenye uwezo
Because you've not surrendered unto him your burdens.
aliyeichukua dhambi.
Who took away the sin?
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyeifuta dhambi.
Who remitted the sin?
Mimi nilimletea, hata bado nikimletea
I brought unto him. I'm still bringing unto him.
anachukua mpaka kesho.
He's still taking away even today.
Ndio usiwe humu mtumwa wa shetani.
That don't be here a slave of sin.
Kwa akili zako watumikia Mungu.
In your mind, you're serving God.
Hata kuna kazi waweza kuifanya safi yenyewe ya Mungu kabisa.
God's work you can do very clearly, singing,
Ni kuimba, ni kutenda kazi gani?
be doing any duty here.
Hata wandugu wanajua hapa kuna ndugu msaada wa kazi kubwa.
Brethren know there's one who can help this work.
Lakini umtumwa wa dhambi, umtumwa wa shetani, katika viungo vyako unatumikia sheria ya dhambi.
But you are slave of sin and the devil. In your body, you are serving the law of sin.
Shetani amekufanya mateka.
The devil has captivated you.
Kwa nini akufanya mateka wakati Mwokozi yuko Yesu Kristo Bwana wetu?
Why should he captivate you? At a time the Savior Jesus Christ is here with us.
Haleluya. Kwa nini akufanya mateka?
Hallelujah. Why should he captivate you?
Waitumikia sheria ya dhambi kwa mwili wako, lakini kwa akili zako watumika sheria ya Mungu.
You are serving the law of sin in your body, but in your mind you are serving the law of God.
Hata waweza kushuhudia dada mwenzako hata aokoke, hata apone, na wewe uko dhambini.
You can testify to your fellow sister and be saved and be healed, and you dwell in sin.
Mtu wa uchungu, wa chuki, muongo, zinaa, kwa mwili huu,
One of bitterness, one of hatred, a liar somewhere, adultery, with the body right here.
lakini kwa akili watumikia sheria ya Kristo.
But in your mind, you are serving the law of Christ.
Hata watu wanaweza kushangaa.
People can be surprised.
Amen.
Hallelujah.
Kataa maisha haya, shetani asikutumie.
Reject the devil not to enslave you that way.
Wakati Yesu Kristo aliwekwa wazi ili aifute hati ya hatia ya dhambi.
At a time, Jesus Christ was manifested to blow the handwriting of ordinances.
Mletee yeye Yesu Kristo Bwana wetu, muombe yeye, na hujaokoka.
Bring unto him Jesus Christ our Lord and pray unto him. If you're not saved, now too, when you reason together, he'll cleanse you.
Haya wawili wakipatana duniani, atakutakasa, atakutakasa.
He'll cleanse you.
Maana uwezo una yeye wa kulinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha mbele za utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Because the power is his to keep you from falling and presenting in his glory without any fault, with exceeding joy.
Kijana, uwezo na Mungu Kristo Mungu wetu katika Bwana Yesu.
Boy, the power is Jesus Christ.
Usiseme nitawezaje.
Don't say, how will I keep this?
Hizo nguvu pepo anakutawala nazo
The forces the devil is ruling you with, bring unto the Lord Jesus.
zilete kwa Bwana Yesu. Yesu anasema atakaye na aje, atakaye na aje, atakaye na aje.
Jesus says, whosoever wills, let him come. Whosoever wills, let him come here.
Utakujeje?
How will it be?
Kwa kutaka kule moyoni, kukusudia kule moyoni.
Through you wanting in your heart, determining in your heart.
Alafu muombe,
Then you pray unto him.
uwe na njaa kule moyoni, useme ni basi, nitaondoka, tarudi kwa baba yangu, ni basi.
Be hungry first in your heart. Say, it's enough. I leave and go back to my father. It's enough.
Akaondoka.
Then he left.
Sasa uondoke.
So you leave.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kumwomba.
Through praying unto him.
Haviondoki.
If he doesn't go away, now bring to the unity.
Hayaondoka, lete kwa umoja sasa. Ndio na wahubiri wetu, huduma aliyopewa baba missionary.
That's why you see our preachers, the duty they were given, after preaching, then they stay again for more time.
Wahubiri wamehubiri tena wanashinda humo tena. Cha ile ya asubuhi mpaka jioni tena ndio anakuja.
From morning to late evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa yale ambayo umeomba hajaokoka.
In whatever that you pray, then it has not happened good unto you.
Ndio mimi nilikuwa na mizigo mingi ya dhambi,
That's why I had so many burdens of sin.
lakini nikapenda Mungu wangu.
But I loved God of the founder.
Mafurushi yangu nikawa nayaleta kila siku.
I used to bring my burdens every day.
Furushi ya uchungu, mafurushi ya tamaa za laana,
Burdens of bitterness, burdens of the lust of a curse,
mafurushi ya chuki, mafurushi ya dharau, mafurushi ya fitina, mafurushi ya manunguniko.
burdens of hatred, burdens of disrespect, burdens of discord around, burdens of murmuring.
Lakini huwezi jua
But you could not know
kilichoniokoa ni kutoishi kwa hila,
what saved me is not living guilefully, saying the truth of me.
kusema ile kweli. Niombapo jambo na haliji, fahamu zangu natumikia sheria ya Kristo, lakini mtumwa wa dhambi, vile nitakavyo haviji.
Whenever I pray, then it doesn't happen to me. My know-how, I'm serving the law of Christ, but I'm a slave of sin. How I want, it doesn't happen to be so.
Utaniona nimeketi tayari.
You will see me seated down for counseling.
Kama nimeomba na haviondoki, natimiza neno wawili.
If I pray, then it doesn't go away. I fulfill the word, two of you.
Maana laana iko, laana iko.
Because a curse is there. A curse is there.
Dhambi ya laana inaweza kufanya uwe mtumwa wa dhambi.
The sin of a curse, it can make you be a slave of sin, whether you like or not.
Wataka utaki, shetani atakufanya mtumwa mpaka uje kwa wawili.
The devil will make you a slave. It's until you come to this word, two of you reasoning together.
Wawili mkipatana duniani, mkiomba lolote kwa jina langu, Yesu alisema, Hilo nitalifanya.
Two of you will reason together on earth. When you pray anything in my Name Jesus Christ, I'll do that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, ni wewe mtumwa wa dhambi na unaishi maisha ya hila?
Are you the one who is a slave of sin and you live pretendingly?
Mwambie Bwana, niponye hila.
Tell the Lord, heal me from pretense.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, mimi niko mtu wa hila huyu.
Tell the Lord, I'm here pretender.
Kwa akili zangu naitumikia sheria yako, lakini kwa viungo vyangu vya mwilini, moyoni mwangu, na viungo vyangu ni mikono yangu, ni miguu yangu, naitumikia sheria ya dhambi.
In my mind, I'm serving your law. But with my organs, in my heart, and my hands and my feet, I'm serving the law of sin.
Niponye hila.
Heal me from pretense.
Haleluya.
Hallelujah.
Unijalie utakaso moyoni mwangu, niitumikie sheria yako Kristo akilini mwangu na mwilini mwangu pia.
And enable me cleansement in my heart, that I serve the law of you as Christ, in my mind and in my body too.
Uwezo huo uko kwa jina la Yesu.
That power is in the name of Jesus.
Maana Yesu alikuja kuokoa watu.
Because Jesus came to save people.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja katika mwili ili akuponye roho na mwili pia.
He came in human form that he may heal you spiritually and physically too.
Shetani asikufanye mtumwa.
The devil not to enslave you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yeye alikuja ajitakasie watu
He says he came to cleanse himself for people,
wawe miliki yake takatifu.
to be his own peculiar.
Akina nani hao?
Who are they?
Wale wenye bidii katika mema, wenye kutafuta, wenye kutaka, wenye kutafuta, wenye kutaka.
Those who are zealous in good works, those who seek around, those who want for themselves, those who are seeking and wanting for themselves.
Ukisoma Tito anasema hivi 2:13 kuendelea, utasoma mwenyewe.
When you read Titus, he says so. 2:13, come down. You read in your own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja Bwana Yesu ajitakasie watu wawe miliki yake takatifu.
Jesus came to cleanse himself for people, to be his own peculiar people.
Ni akina nani hao?
Who are they?
Wale wenye juhudi katika mema.
Those who are zealous in good works.
Kuokoka mpaka ukutafute, uwe na kiu na njaa,
It's until you seek salvation and be hungry and thirsty for that.
tengeneza furushi lako.
Amend your own burden.
Haleluya.
Hallelujah.
Siishi maisha ya hila.
Don't live pretendingly.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Mtu wa hila Mungu hafanyi kazi na yeye.
God doesn't work with a pretender.
Je, ni wewe fahamu zako watumikia sheria ya Kristo, na katika viungo vyako na katika mwili wako waitumikia sheria ya dhambi, umtuma wa shetani?
Is it in your mind you're serving the law of Christ, and in your organs, in your body, you are serving the law of sin? You are slave of the devil.
Mwambie Bwana, nikomboe jioni ya leo.
Tell the Lord, redeem me this evening.
Ni mimi yule fahamu zangu zinatumikia sheria yako Kristo, lakini kwa viungo vyangu, kwa mwili wangu naitumikia sheria ya dhambi.
I'm the one, my mind is serving your law, but with my organs, with my body, I'm serving the law of sin.
Uniweke huru, uniponye, nisiishi humu kwa hila.
Deliver me from this and heal me. I should not live here pretendingly.
Na ukiona umeomba huwezi, haleluya, wawili mkipatana.
When you pray, nothing happens. Hallelujah. Two, when you reason together.
Tufunge macho.
Close the eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu. Uliita ndugu yule, dada yule, aliye hapa, aliye nje, ili awe kanisa lako takatifu. Mwenye juhudi katika mema ndiye unayemtakasa Bwana. Mwenye njaa na kiu ya haki ndiye unayemtakasa. Na wewe ulisema hatuwezi wenyewe, awezaye kutulinda tusijikwae ni wewe Bwana Mungu, katika Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi. Atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Lakini unatafuta nani atakaye ponya watu wako kuishi wokovuni kwa hila. Kila mmoja umjalie kutazama furushi lake alilete kwako Bwana Yesu. Ulisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Atakaye unamtakasa Bwana Yesu. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Umeona ndugu yule, dada yule aliye hapa, aliye nje, kwa fahamu zake, kwa akili zake, anayetumikia sheria ya Kristo, anaimba vizuri, lakini mtumwa wa dhambi. Anatoa vizuri kwa Mungu, zaka nzuri, lakini mtumwa wa dhambi. Maana amechukuliwa mateka na mwovu shetani. Takasa kila mmoja anayekujia mchana wa leo, ukamweke huru aliye hapa, aliye nje, ambaye ametaka kuwa huru, asiishi wokovuni maisha ya hila. Uwezo nao Baba Mungu katika Bwana Yesu ndio wewe unaweza kulinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha katika furaha kuu. Wewe ndiwe Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, je, ni wewe kwa akili zako na kwa fahamu zako waitumikia sheria ya Kristo?
Beloved, are you the one in your mind and you are serving the law of Christ?
Waweza kuwa hata mhubiri mzuri kabisa au shahidi mzuri kabisa, hata unaposimama watu wanaokoka wanapona, lakini mtumwa wa dhambi.
You may be a very good preacher or a very good person to witness. Whenever you stand, people are healed, but you're a slave of sin.
Una nguvu za zinaa, za uongo, za chuki.
You have the forces of fornication and lies and hatred.
Kwa mwili wako watumikia sheria ya dhambi.
With your body you are serving the law of sin.
Mkombozi yuko ni Bwana Yesu.
The Redeemer is the Lord Jesus.
Mkombozi yuko ni Bwana Yesu.
The Redeemer is the Lord Jesus.
Usiishi maisha ya hila.
Don't live pretending.
Mwambie Bwana nikomboe, nikutumikie wewe kwa fahamu zangu na hata kwa mwili wangu nao, maana wewe ulikuja katika mwili na ukashinda maovu.
Tell the Lord to redeem you. I serve you in my mind and even my body too. Because you came in human form and you overcame evil.
Nishindie na mimi, niwezeshe na mimi, maana siwezi mwenyewe, nisiishi mbele zako na hila.
Overcome for me too. Enable me too. Because I can't on my own. I should not live before you pretendingly.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wangu. Wewe kwa akili zetu na kwa roho zetu na kwa miili yetu, maana wewe ulikuja kwa mwili. Tushinde kama wewe ulivyoshinda Bwana Yesu. Asante mchungaji mwema, nakushukuru. Asante Mungu wetu kutenda kutimiza. Asante Baba, nakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio soma mwenyewe hiyo Warumi 7.
Read on your own Romans 7.
Sema kwa akili zangu natumikia sheria ya Kristo, lakini kwa mwili wangu natumikia sheria ya dhambi.
He says, with my mind I'm serving the law of Christ, but with my flesh I'm serving the law of sin.
Ndio hata mlevi anaweza kuhubiri, oh yes,
That's why even a drunkard can preach and evangelize, but from there he'll go back to drunkenness.
lakini akiondoka hapo anaenda ulevi. Kwa fahamu zake anatumikia sheria ya Kristo,
With his mind, he's serving the law of Christ.
lakini akitoka hapo hawezi, si yeye.
But when he lives there, he can't, it's no more him.
Usiwe mtumwa wa shetani.
Don't be a slave of the devil.
Wakati Yesu alimwaga damu kwa ajili ya ukombozi wetu.
At a time, Jesus shed the blood for the sake of our redemption.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na hivyo ndio tunaenda mbele.
And that's why we are moving forward.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada pamoja.
We close our eyes and one brother to close with a prayer.
Ninakushukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema ya mafundisho, kwa sababu Mungu wetu umetupenda. Ndio sababu Bwana ukamtuma mwanao Kristo duniani kuja kuwa pamoja nasi, ulimwengu ambao umejaa dhiki na kila aina ya maonevu. Lakini Bwana asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ndio sababu Bwana umeweza kumuinua mtumishi wako katikati yetu. Mempa Bwana neno la uzima wetu na baraka zetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ndio sababu Bwana umetutia nguvu kuja mbele zako. Katika ndani ya mtumishi wako umezungumza yaliyo mengi ambayo Bwana yamefichika, yaliyo matamanio yetu makubwa. Ee Mungu, hakika ni kweli kama ulivyosema Bwana ya kwamba Bwana maisha ya kinafiki. Ee Mungu Baba Mtakatifu, hayo yote si kwamba tunayapenda, lakini ni kwa ajili ya mwovu shetani ambaye siku baada ya siku humnyemelea mwanadamu na kukosa kupima kazi yake. Anaenda mbele asiangalie maisha jinsi vile anavyoishi. Tusaidie Bwana, ili Bwana tukapate kuishi jinsi neno lako lilivyo, ili tukapate kufikia matamanio yetu ambayo Yesu uliyagharamikia pale msalabani. Hey Yesu, tusaidie. Asante mwana Mungu aliye hai, maana wewe ni mwaminifu. Nikiamini Bwana hakika umempa mtumishi wako uaminifu ulio mzito kuzungumza haya yote kwa mifano iliyo mingi, akijishuhudia yeye mwenyewe jinsi vile ambavyo umemwokoa mwana wa Mungu. Asante. Nikiamini Bwana umemwokoa yeye, ili hata sisi pia utuokoe na kuweza kufikiria matamanio yetu. Mwokozi, asante. Nikijua Bwana uaminifu wako utatimia katika ndani ya maisha yetu sisi wote, ili tukapate kufikiria yale ambayo tunahitaji kutoka kwako, e Mungu wetu. Basi nenda Bwana ukapate kumpa matamanio yake yeye pamoja na nyumba yake. Simuache Mwokozi, maana ana mengi ambayo anahitaji yeye pamoja na jamii yake. Simuache Mwokozi, nenda Bwana ukapate kumfunulia zaidi na zaidi, maana tunategemea tule na kunywa kutoka kwake. Sante mwana Mungu aliye juu, maana hakika haya yote tungeyapata wapi? Tungeweza kuyasikia wapi siri hii kubwa? Lakini Bwana ulikuwa mwaminifu kumtumia mtumishi wako Mishna Mzee Elisha kumsimamisha katikati yetu sisi ulio wanyonge tusioweza, ili kumpa siri ya utukufu wako Mungu wa manzilishi. Basi nyumba hiyo usiipungukie kuliko mdogo kuliko mkubwa. Nenda Bwana ukapate kuwa pamoja nao. Nenda Bwana ukapate kuwasaidia. Lolote ambalo Bwana si la utukufu wako, nenda ukapate kuwaponya na kuwasaidia, kwa sababu kwa nyumba hiyo tumeona mengi na siri hizi ambazo ni za utukufu wako. Asante mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika kila mmoja ambaye amelia Bwana tayari utamuumba jinsi upendavyo, ili tukapate kufikiria yale mema ambayo tunahitaji. Tumeanza ibada hii mikononi mwako na hivi tunairudisha mikononi mwako. Mwana wa Mungu, nenda ukapate kuwa pamoja nasi tuondokapo mahali hapa. Kila mmoja ambaye atatoka mahali hapa, ambaye atasafiri kwa njia yoyote ile, salama wako ukapate kuwa juu ya watu wako, ili ukapate kuwafikisha kote kule waendako kwa amani. Zaidi ya yote, nenda ukapate kuwapa watu wako Bwana kulitafakari neno lako kwa ukuu, ili tukapate kufikiria matamanio yetu ambayo uliyagharamikia kwa gharama kubwa pale msalabani. Asante mwana Mungu aliye juu, kwa sababu ni mwaminifu. Naamini ombi hili tayari umekwisha kusikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.